Kwamba tuendelee, kwa vile sauti ya mmoja, sauti ya shirika moja haiwezi kubomoa mfumo. Jambo la pili ambalo kwangu mimi naona tutawaachia nyayo, tutawarithisha, ni pale ambapo tuligawanya majukumu. Kama mnavyojua, TAPO halina structure, halina formal structure. Kwa hiyo pale ambapo tuliona TAMWA habari, tuliwaambia TAMWA tuongozeni. Pale ambapo ni swala la sheria, TAWLA tuongozeni. Pale ambapo ni mikakati ya kufikia jamii, TGNP tuongozeni. Kwa hiyo huo ni urithi mkubwa sana tunawaachia, kwamba kugawanya madaraka na kuwajibishana katika huo mgao wa madaraka. Jambo jingine ambalo najivunia nalo binafsi ni pale ambapo tumewezesha kuwepo kwa majukwaa salama. Jamani, tangu tuanze jukwaa hili ni la 15, sasa tuko kwenye wilaya, naamini mtalisogeza hadi lifike kwenye vijiji, au sio? Sasa hayo majukwaa tumeyatumia na tunayatumia kutafakari, kufikiria tunakoenda na vile vile kupanga mipango. Kwa hiyo hilo ni urithi wetu watoto wetu na wajukuu zetu. La nne ambalo nadhani najivunia nalo ni pale ambapo tuliweza kujenga mahusiano ya kimkakati na wadau mbalimbali. Tukichukua mfano, mdau mmoja mkuu ni serikali. Tulipoanza gender budget, tulianza utafiti kwa kushirikiana na serikali yenyewe na mnajua matokeo yake. Tulipoanza mikakati, sio kuanza, tulipokuwa tunapambana na rushwa ya ngono, tulishirikiana na TAKUKURU. Pale ambapo tunaona wanataka kutugeuka, tuliwaambia tulikuwa wote na data tuliziona, au sio? Lingine ambalo ni kubwa sana ambalo tunawaachia ni ujenzi wa utamaduni wa kujielimisha. Tangu shirika lianze, unajua mimi sikuwa mwanzilishi, lakini nilishiriki katika mafunzo yote tangu lianze shirika. Tulishirikiana kwa kupeana maarifa, kwa kufanya tafiti, kwa uchambuzi yakinifu na vile vile kutoa machapisho yaliyoelimisha. Sasa huu utamaduni wa kujielimisha tusiuache, manake ni nguzo kubwa sana katika harakati za ukombozi wa mwanamke kimapinduzi. Nini hili lingine ambalo tunawaachia sasa hivi, zamani kupashana habari kwetu kulikuwa tofauti. Sasa hivi tuna kizazi cha hashtag, au sio? Sisi zamani tulizoea zaidi kwenye magazeti, kwenye radio, lakini sasa hivi mmekuza kwenye social media. Na nadhani hicho ni chombo kikubwa sana katika kuimarisha tapo letu na kujenga madaraja na vile vile kuwa na msimamo wa pamoja. Urithi mwingine ambao watu walifikiria ni changamoto, kutokana na shina hili la TGNP kumezaliwa mashina mengi tu, nitataja machache. Tuna mfuko wa wanawake wa Tanzania. Jamani, mbona mmekaa kimya? Hilo ni shina lililotokana na TGNP. Shina lingine ni Soma, ambao wanaendeleza kwa shina hili la mfuko wa wanawake. Walitambua, tulitambua, wabunifu wake walitambua tatizo, changamoto za rasilimali, na wakaona kwamba suluhisho, ingawaje ni kwa kidogo sana, lakini tuanze mfuko. Sasa tunasoma, imechipuka, chipuko lake ni TGNP, na wao wanaendeleza kuelimisha, kuhamasisha rika zote kusoma, kupenda kusoma, kuchambua na vile vile kufanya harakati kwa lugha ambayo ni nyepesi, tunasema street activism, lugha ambayo Vijiji raia wa kawaida wanaielewa.
Jirani. Naomba uichungulie zoom hapo nione kama ina rekodi.
Tunaye Msichana Initiative, yeye akabeba bega kwa bega tatizo la ndoa za utoto, lakini analibeba kwa niaba ya nani? Ya sisi wote. Tunao mtandao wa watetezi wa haki za wanawake za afya na uzazi, za uzazi na afya. Huo mtandao umetokana pia na jitihada zetu za kutetea haki za wanawake kwenye afya zao za uzazi. Kama mnavyojua, Tanzania nadhani inaongoza kwenye vifo vya wanawake, inaongoza kwenye matatizo, sio kwamba inaongoza, lakini tatizo la ukatili dhidi ya wanawake ni kubwa sana, na tumekuwa na huo mtandao ambao unatetea, unaendeleza hizo jitihada na kuimarisha. Vile vile tunaye Nendiwe Wellness na Coaching Center. Unajua katika harakati wanawake wanapata majeraha mengi sana, si ndio? Wanapata majeraha mengi sana, na hii initiative ni mpya sana, lakini ni kwa kuendeleza zile harakati kwanza za kupata mahali ambapo tutafikiria, tutajadili, lakini tutajitunza na kuelimishana katika welfare yetu. Na vile vile kwenye hiyo hiyo ni intergeneration. Tuna coaching inamaanisha hazina ya ujuzi tulio nao lazima tuipitishe kwa kizazi, na sisi pia mwisho, hatuna mwisho wa kusoma, wa kujua, na sisi pia tupate mapya yanatokana na hiki kizazi kipya. Hayo ni mambo 7 ambayo nimebainisha. Kama utaniruhusu, kama dakika zangu hazijaisha, ni moja. Tumepata mafanikio gani? Fanikio moja ni kama nilivyosema, idadi ya vikundi vilivyounganisha nguvu imeongezeka. Tumejenga madaraja, tumeibua mijadala ya marika ya wafeminia, na tumewezesha mabadiliko ya sera, mpango na bajeti yenye mlengo wa jinsia. Lakini kwenye hiyo safari tumepata changamoto, na nikisema changamoto chache sana. Moja kubwa ni upinzani wa watu wa nguvu kubwa inayopinga harakati za mapinduzi za kumkomboa mwanamke kimapinduzi. Tunaona jinsi ambavyo dunia nzima, sio hapa kwetu tu, mfumo dume unajiimarisha kwa njia nyingi sana, na hiyo imekuwa changamoto. Changamoto nyingine ni uwezo mdogo wa kufikia rasilimali, lakini kubwa zaidi ni umaskini wa muda, time poverty. Mwanamke huyu huyu ambaye yuko kwenye harakati, ni yeye anabamizwa ndani ya familia, abebe jukumu la kuzalisha familia na kuiendeleza. Ni yeye anajitolea kwenye masuala ya
Shule ya Moregas English Medium iliyopo Sirari wilayani Tarime, mkoa wa Mara, nchini Tanzania, inakutangazia nafasi za masomo kuanzia darasa la awali mpaka darasa la saba, bila kusahau baby class. Ewe mzazi, bado hujachelewa, mlete mwanao apate elimu bora. Kwa mawasiliano piga simu namba 0689 90 01 02 au 0769 04 80 00.